Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaangalie mradi wa reli ya mwendokasi Tanzania, Standard Gauge Railway. Tukaone ubora wa mradi huo kwa sehemu ambayo imekamilika. Ina ubora kiasi gani, ikoje na ina muonekano gani? Lakini tukaone pia kwa ufupi ulipofikia mpaka sasa. Kwa eneo la mjini mambo ni moto kama hivyo. Reli imetandikwa juu ya nguzo ambapo treni zitakuwa zikipita juu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya treni ya mwendokasi utakuwa ukiweza kuona majengo chini, kwa maana wewe utakuwa juu zaidi. Reli hiyo itakuwa na kasi na ndio maana imetengenezewa njia zake juu ili isiweze kusababisha ajali kwenye magari au vyombo vingine vitembeavyo chini ya ardhi. Kutokana na kasi yake na spidi yake kubwa, hata madaraja yake yamejengwa imara sana, na barabara yake yani reli imetengenezwa katika kiwango cha juu zaidi. Hata maeneo ya maporini zege limemwagwa na kuhakikisha pia inatengenezwa mitaro ya maji pembeni ili kuhakikisha haiharibiwi na inaendelea kuwa imara kuweza kumudu kubeba treni inayokimbia kwa kasi. Umbali wa Dar es Salaam na Morogoro ambao kwa sasa magari yanatembea kwa masaa 4 kujumlisha na foleni utarudi kuwa lisali 1.5 tu. Kazi bado zinaendelea huko maporini ambako wanaendelea kutengeneza mradi huo. Hawa ni wafanyakazi wa Yapi Merkezi kama unavyoweza kuona wako furu na vifaa mbalimbali ambavyo ni vitendea kazi, mashine za kazi kama unavyoweza kuona. Na hilo ni sehemu ambayo reli imekamilika, imetandikwa katika kiwango ambacho kiukweli kinaenda kumudu kuibeba treni inayotembea kwa kasi. Na hapa ndio tunaona ule ubora niliokuwa nausemea. Tizama kwa macho yako ilivyo na ubora reli hii. Itizame kwanza, imejengwa katika sehemu ambazo wana uhakika kwamba itakuwa salama na kwamba vizuizi vitakuwa vichache. Umechimba mitaro ambayo itahakikisha kwamba hiyo reli hata maji yakiingia yanapitishwa kwenye njia zake yanaondoka na kwamba hayabebi. Maana ya kutengeneza mtaro ni kwamba hata akitokea maji yatafuata ule mtaro na yataondoka. Hapa ni ujenzi wa kituo cha station, yani kituo ambacho watu watakuwa wanashuka na kupakiwa abiria, eneo la Soga kama unavyoweza kuona. Na hapa sasa tumalize kwa kuangalia kampuni ya Yapi Merkezi. Kuna wakati ambao wafanyakazi wa Yapi Merkezi wote kuanzia wa juu hata wa chini walijitoa kwenda kusafisha eneo la bichi Coco Beach ya Dar es Salaam. Hiyo ni kufanya kazi za jamii. Lakini kuna wakati ambao walisaidia shule, ambapo walienda kwenye shule ya Mkanganya, walisaidia wanafunzi, walipewa zawadi mbalimbali kama unavyoweza kuona wanacheza, wanafurahi, walipewa zawadi, walipewa vitu mbalimbali na misaada mbalimbali ambayo watoto walikuwa wanahitaji. Unaweza kuona mbeba mabango yaliyoandikwa "We won't forget you" Yapi Merkezi, kwamba hatutawasahau. Lakini pia walienda kwenye kijiji cha jirani karibu na mradi huo unapopita, ambapo walitoa zawadi kama maji, mafuta na vitu mbalimbali kwa wananchi wa eneo hilo ambalo liko karibu kabisa na mradi huo kama unavyoweza kuona. Sasa tupe maoni, ndege zilikuja na tumeona matunda yake, na je, treni itasaidia nchi hii kwa kiasi gani? Baada ya kutupa maoni, pia subscribe na like video hii. Twende pamoja, Jenafa TV.